La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin shajaratil asli nuraniya wa lam'atil qabdati rahmaniya wa afdalil khaliqati insaniya wa ashrafi surati ismaniya wa ma'dinil asrari rabbaniya wa khazainil ulumi al-istifaiya sahibil qabdati al-asliya wal bahjati saniya wa rutbati al-aliyya man indarajat an-nabiyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilayhi. Wa salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tab'athu man afnaita wa sallim tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imamain al-jalilain al-imam al-Mahalli wal-imam as-Suyuti rahimahumullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihima wa bi'ulumihima ash-sharifati fi darain amin radiyallahu ankum amin. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala al-alim al-hakim fi kitabihi al-karim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Leo tuko katika sura inaitwa Suratul Mulki, imeteremka Maka na ina aya 30. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tabaraka, ametakasika, kwa maana ya tanazzaha an sifati almuhdithina, muhdathina, ametakasika kwa kuepuka sifa ya walioumbwa, yani waliozuliwa. Na neno tabaraka lina maana zaidi ya kutukuka, kwa sababu neno taala maana yake ndio ametukuka, na tabaraka ina maana kubwa zaidi. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi almulku, katika kutasarrafu kwake ndio una uko ufalme, ufalme uko kwake, ndiye mwenye kumiliki ule ufalme, yeye ndiye mwenye kumiliki ufalme kwa maana ya as-sultanu wal qudra, utawala na uwezo. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, kwa kila kitu, qadirun, ni muweza. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqal mauta, ameumba mauti, fi dunia, katika dunia, wal hayata, na ameumba uhai wa kudumu, fil akhirah, au huma, au vyote viwili, mauti na uhai, ameviumba duniani. Fanutfatu, basi hayo manii, ta'radu laha alhayat, yanapitiwa na uhai. Wa hiya ma bihi alihsas, na uhai ni kile ambacho chenye uhai, maana yake ni kile chenye hisia. Walmaut, Kilichokuwa na mauti dhidduha, kinyume chake, au adamuha, au kukosekana, yote mawili. Maneno hayo ni kaulani, ni kauli mbili hizo. Kauli ya kwanza ya mauti na hayati ameumba duniani, ambavyo vyote viwili si vyenye kudumu. Kisha ameumba uhai akhera wenye kudumu. Na maana ya uhai wakati mwingine ina maana ya khalq, kwamba alladhi khalaqa almauta wal hayata, ameumba uhai na umauti, bimaana takdiri, kwamba amekadiria uhai na mauti, kila kitu kwa muda wake. Hayo ameyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyabluwakum, ili awaonje kwa mitihani, liyaktabirakum, ili awafanyie mtihani nyie, fil hayati, katika kuwa na uhai, kwamba ayyukum ahsanu amala, ni yupi kati yenu mwenye kutenda matendo yaliokuwa mazuri zaidi, yupi mwenye matendo au mzuri zaidi wa matendo, atwa'u lillahi, mwenye kumtii zaidi Mwenyezi Mungu. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye al-Azizu, mshindi na mwenye nguvu, fi intiqamihi, katika kuangamiza kwake, mimman aswahu, katika wenye kumuasi. Al-Ghafuru, ni mwingi wa kusamehe, liman taba, kwa mwenye kutubia, ilaihi, kwake yeye. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa sab'a samawati tibaqa, ameumba mbingu saba zikiwa ni matabaka, moja juu ya nyingine juu ya nyingine na kwenda juu zaidi. Yani baadhaha fauqa baadhi, baadhi yake ameziumba juu ya nyingine, min ghairi mumassatin, bila ya kukusana na bila ya kuhitajia mihimili kama nguzo ya kushika mbingu moja kushikia mbingu nyingine. Matara, hutoona humo, fi khalqi rahmani, katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu, lahunna, kwa mbingu hizo, au lighairihinna, au kaangalia vinginevyo visokuwa mbingu, min tofautin, hutoona tofauti, kwa maana ya tabayunin, kuwa moja ni kinyume na nyingine, wa adami tanasubin, na kutokunasibiana. Kwa hivyo basi, ukitaka kujua hilo, farji'il basara, rejesha uoni wako, yani macho yako, aidhu ila samai, rejesha kuangalia juu kwenye mbingu. Hal tara, je unaona, fiha, ndani ya mbingu hizo, min futurin, kupatikana mpasuko na nyufa.
Thumma rji albasara, kisha rejesha tena kuangalia, karataini, mara mbili, yani karatan baada karatin, kuangalia baada ya kuangalia tena. Yanqalib ilaika albasar, itarejea kwako huo uoni wako, khasian, hali ya kuwa ni dhalili, liadami idraki lkhalali, kwa kutokuona makosa yoyote. Wa huwa hasirun, nayo ni yenye kukatika kuona makosa. Yani uangalie utakavyoangalia katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu hukuti makosa. Walakad zayyana as-samaa ad-dunya, wallahi hakika tumezipamba mbingu, tumeipamba mbingu ya dunia. Alqurba ila al-ardhi, hii iliyokuwa karibu ya ardhi. Bimaswabiha, kwa taa, kwa maana ya binujumin, kwa nyota zinazong'ara na kumeremeta. Wajaalnaha, na tumejalia katika nyota hizo rujuman, kuna vimondo, murajimun lishaitani, venye kumpiga shaitani, mashaitani lishayatini. Idha staraqu, wakati wanapotaka kwenda kuiba, asamaa, usikizi, kwamba wamekatazwa baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wamepigwa marufuku ya milele majini na mashaitani kwenda kusikiliza habari za mbinguni. Maana hapo zamani walikuwa wanasikiliza moja, kisha wanaongeza 99, kisha inakuwa 100 yale wanawapelekea makuhani, moja la ukweli na mengine ya uongo. Sasa kwa kuzaliwa nuru, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye atawatoa watu katika visa vya ukafiri na atawatia katika nuru ya imani, kumepigwa marufuku, hapana ruksa, na mbingu zote zinalindwa na vikawekwa vimondo maalumu. Vimondo vile kazi yake ni kufyetuka vyenyewe kila anapopanda jini au shetani, akifikia katika kiwango fulani cha kukaribia kwenye mbingu, basi kimondo kile kinafyetuka. Kimondo chenyewe kinakuwa cha moto, kinaenda kinampiga yeye, na ile siyo nyota, ile ni sawa na kabas. Kabas maana yake jirani yako anapika, amewasha moto tayari wa mkaa, ukaenda ukachukua kaa la moto moja unapeleka kwenda kuwasha mkaa wako, kile kipande unachochukua jina lake kinaitwa kabas. Na kule kwenye nyota vile vimondo vinavyofyetuka vyenyewe vikaenda kuwapiga wale mashetani na majini, ni sawa sawa na kabas tu, kwa ukubwa wa nyota na mng'aro wa nyota inakuwa ni sawa sawa na pande la kimondo cha moto kinaenda kumpiga, na kikimpata mara nyingi hakikosi, maana vile vimewekwa maalumu vimondo vile Vinamfuata yeye anapokwenda. Madhala alikuja kule juu na yeye kakatazwa, kikifyatuliwa basi kinamfuata yeye anapokwenda. Mfano wake kwa sasa ni kama yale mabomu ya ndege yanapofyatuliwa yanafuata ile ndege mpaka anafikia kuzima mashine yule, ili ile ndege lile bomu lisipate hisia ya kufuata. Basi wale mashetani hupigwa vimondo hivyo. Idha staraku, wanapokwenda kuiba asama, usikizi kutoka mbinguni, bi an yanfasila shihabun, kwa kupambanuka na kutoka anil kawakibi, kutoka katika nyota, kipande cha kimondo cha moto, kalkabas yukhadhu minan nari, kama vile kaa la moto linavyochukuliwa katika moto. Fayaktulu aljinniya, basi kile kimondo kinamuua yule jini, au yukhbiluhu, au kinamfanya asiwe na akili, anarukwa na akili. La anna alkaukaba yazulu an makanihi, sivyo walivyoelewa watu wengine kwamba ile ni nyota inaondoka mahali pake inamfuata huyo. Itakuwaje? Na Mwenyezi Mungu ameziumba nyota zingine ni kubwa kuliko hii dunia. Sasa kikifyetuka kule, ukubwa ule si maskara. Waatadna lahum, na tumewaandalia hao adhaba sair, adhabu ya moto wenye kuwaka. Walilladhina kafaru, na pia tumewaandalia wenye kukufuru, birabbihim, kumkufuru Mola wao mlezi, adhabu jahannama, tumewaandalia adhabu ya jahannam. Wa bisal masir, na uovu wa mafikio ndio huo. Idha ulqu fiha, wakati wanatiwa ndani ya moto hao makafiri, samiu laha shahiqan, husikia kwenye ule moto. Kama sisi tukiwasha moto tunasikia mroromo wa moto, lakini kule hamna mroromo, kuna shahiqan, ukelele, sautan munkaran, sauti yenye iliyokuwa mbaya, ka sauti alhimari, kama sauti ya punda wakati anapokoroma pale. Wa hiya tafur, na hali ya kuwa huo moto wenyewe unachemka, unatoa sauti hiyo. Takadu tamayazu wa kuria tatamayazu, unakaribia ule moto kukatika katika vipande. Minal ghaidhi, kutokana na hasira ulionao moto ule juu ya makafiri. Ghadaban ala alkufari, ghadabu juu ya makafiri. Kullama ulqiya fiha faujun, kila wanapotiwa humo kundi, saalahum khazanatuha, huwauliza kundi lile wale wasimamizi wa motoni. Ajabu utaiona katika tairan ababila, ndege wale waliokuja kumwangamiza Abraha na jeshi lake kabla ya kuzaliwa mtume kwa muda mchache, yani kwa siku kidogo. Wale wameshika kimondo kwenye mdomo wao, yani jiwe dogo tu.
Wake wanavyoni wanasema kama fiwi, lakini ya moto. Kisha wameshika na mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Kila ndege moja ana mawe matatu, na lile jeshi lilokuja ni kubwa na ndege walokuja ni wengi. Kila ndege anapoachia jiwe kutoka kwenye mguu wake au katika mdomo wake, jiwe lile halikosi mtu, linakwenda zake, linaingia kwenye utosi, kisha linatoboa hapo kuingia ndani, kisha linapita katika mwili wake, inayeyusha, ni moto, inayeyusha utumbo wote, kisha inatoka kwenye duburi. Sasa lile jiwe ni la moto, ni moto wenyewe hasa. Wale ndege hawaungui waloshika. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mtume Ibrahim katumbukizwa hakuungua, mwingine akitia mkono anaungua. Mpaka walijaribu wenyewe wakawa wanaungua, mboni huyu haungui. Malaika waliomo ndani ya moto kazi yao ni kuwaadhibu wale kwa ule moto, wao hawaungui, kwa sababu kitu chochote hakiwezi kuathiri kitu kingine ila uweza wa Mwenyezi Mungu upite ndani yake. Na ndio itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kuwa kisu chenye makali hakiwezi kukata mpaka Mwenyezi Mungu atake kikate, na moto hauwezi kuunguza mpaka Mwenyezi Mungu atake uunguze. Basi saalahum khazanatuha, hawa wasimamizi wa mule motoni, sualu taubikh, swali la lenye lawama ndani yake. Alam yatikum nadhir, hivi nyie hawakukujieni mtume? Rasulun yundhirukum, mtume mwenye kuwahofisha adhab Allahi taala, adhabu ya Mwenyezi Mungu aliyetukukia. Kwa maana gani? Kwani Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu mpaka tumtumilize mtume. Mtume akikadhibishwa ndo tunawaadhibu wale, kuanzia hapa duniani wengine na wengine akhera tu. Qalu, husema lile kundi, bala, kwa nini bwana watuuliza hivyo? Kad jaana nadhirun, ametufikia sisi mkhofishaji mtume. Fakadhabna, tukamkadhibisha. Wa qulna, na tukamwambia hivi, ma nazzala Allahu min shay'in, Mungu hajakuteremshia chochote wewe. In antum, hamkuwa nyie. Hii in kwa maana ya ma inaitwa in nafia. Illa fi dhalalin kabir, ila mpo katika upotevu uliokuwa mkubwa. Sasa maneno haya kasema nani? Pana ihtimalani, ima hawa makafiri waliwaambia mitume au malaika waliokuwa wanauliza maswali hayo wanawaambia wale makafiri kule motoni, hamkuwa nyie ila katika upotevu mkubwa ulio wazi.
Waqalu, na wakaendelea kusema kuambia wale malaika, lau kunna nasma'u, lau kama tungekuwa tunasikia, samaa tafahumin, usikizi wa kutaka kufahamu, au naaqilu, au tukawa na akili, yani akla tafakkurin, akili yenye kufikiri, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingeli kuwepo sisi katika watu wa motoni leo. Fa'tarafu, wamekubali madhambi yao, manake fa'tarafu bidhambihim, wamekubali madhambi yao, haithu la yanfau an rahmatillah, wakati ambao ile i'tirafu, kule kukubali kwamba umefanya makosa hakunufaishi chochote katika rehema za Mwenyezi Mungu. Fasuhqan li ashabi sa'ir, wakalie mbali na rehema za Mwenyezi Mungu watu wa motoni. Innal ladhina yakhshawna rabbahum, hapana shaka wale ambao wanamuogopa Mola wao, yakhafunahu bilghaibi, wakati wakiwasiri, fi ghaibatihim, katika siri zao, an ayuni nasi, wakawa hawaonekani na watu, lakini hawafanyi maasi. Fayutiunahu, wakamtii Mwenyezi Mungu sirran, fayakunu alaniyatan aula, wakawa watu hawa mbele za watu ndo zaidi, maana bora zaidi. Ikiwa peke yao wanamwogopa Mungu, sasa watafanya jambo mbele za watu hawafanyi kabisa. Basi watu wa aina hiyo wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa ghaibu, lahum maghfiratun, ndio wenye msamaha wa Mwenyezi Mungu, wa ajrun kabir, na ujira mkubwa wa kuingizwa peponi. Wa asirru qaulakum, aya hii imeteremka juu ya watu walikuwa mushrikina wanaambiana wenyewe kwa wenyewe maneno ya siri dhidi ya Mtume na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa maneno yao wanasema hivi, we sema polepole, Mungu wa Muhammad asisikie. Mmoja anamwambia mwenziwe, sema polepole, Mungu wa Muhammad asisikie, akisikia sasa hivi tutaadhirika. Basi Mwenyezi Mungu anajibu, wa asirru ayuha nnas, fanyeni siri mambo yenu enyi watu, kaulakum, kauli zenu, au ijharu bihi, au dhidhihirisheni. Innahu, hapana shaka yeye Mwenyezi Mungu aliyetukukia, alimun, ni mwenye kutambua vyema, bidhati sudur, kwa yaliyomo ndani ya vifua, bima fiha. Fakaifa idha nataqtum, itakuwaje mtakapokuwa mnatamka yaliyomo ndani ya vifua na jua, seuze hayo mnayotamka nyie. Wa sababu nuzuli dhalika, na sababu ya kuteremka jambo hilo, anna almushrikina, kwamba hao mushrikina, qalu ba'dhuhum li ba'd, walikuwa wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, asirru qaulakum, sirisheni kauli zenu, la yasma'ukum ilahu Muhammadin, asiwasikieni nyie Mungu wa Muhammadi. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwajibu, ala ya'lamu, hivi hajui, man khalaqa, aliyeumba. Maana Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba, kumuumba yeye kisha we hamsikii yeye. Ana uwezo wa kumuumba mwili mzima mpaka ukakamilika, Atashindwa yeye kumsikia? Wa huwa al-latifu fi ilmihi, na yeye ni mpole na mwenye kujua vitu vya ndani katika ilmu yake. Al-khabir, mwenye habari zote. Fihi, yaliyomo ndani ya vifua vyenu au katika maumbile yenu. Huwa alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye jaala lakumul ardha dhalulan, amewadhalilishia ardhi, amewajalieni nyie ardhi kuwa imedhalilika, sahla, imekuwa nyepesi, lilmashi alaiha au fiha, kutembea ndani yake. Famshu fi manakibiha, tembeni katika hiyo ardhi. Wakulu min rizqihi, na mule katika riziki yake Mwenyezi Mungu iliyo halali. Maana msiende kutafuta riziki ya haramu. Naam. Wa ilaihi nushur, na kwake yeye ndio kufufuliwa na kukusanywa kwa ajili ya malipo. Aamintum, mmejiaminisha au mmeamini, man fi samai, aliye mbinguni. Maana wao mushirikina ndio itikadi yao kwamba Mungu yuko mbinguni. Sisi hatuitakidi hivyo. Sisi tunaitakidi Mwenyezi Mungu yupo hapo alipo, haumdhibiti sehemu, haiwezi kumdhibiti Mungu. Mwenyezi Mungu hadhibitiwi na makani wala zamani, yeye yupo qaimun binafsihi. Lakini kwa vile wao wanaamini hivyo, wanaambiwa hivyo. Sasa wanazuka baadhi ya Waislamu, yule aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina Allah, Mungu akaambia, Mtume akamjibu kwa vile anamjua huyu anaitakidi hivyo, akamwambia fi samai. Sio maana yake Mungu uko kule. Maana ukiwa utaitakidi hivyo utakuwa umekufuru. Nitakueleza sababu yake. Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa. Kisha tunaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama arshi ni kubwa kuliko mbingu saba na ardhi. Kwa hiyo Mungu ndo achukuliwe na hicho kitu kidogo kinachoitwa mbingu kikawa ndo kimemtosha. Sasa hiyo arshi iko wapi? Arshi iko juu ya mbingu. Kwa hiyo istiwau ala al-arshi itakuwaje? Na maneno kama haya ndiyo yanababaisha watu kwamba yanzilu rabbuna, Mola wetu anateremka, maana yake rehma zake zinateremka. Maana yake yule anayesema arrahmanu ala al-arshi istawa, ikiwa yeye anateremka anakuja katika mbingu ya dunia katika kila usiku baada thuluthi al-layli, itakuwaje sasa?
Maneno haya hayatakuwa sawa kwa sababu usiku uliokuwa hapa sehemu nyingine hakuna usiku huo. Kwa hiyo kila usiku unapopita kila sehemu Mwenyezi Mungu anateremka. Ehe, muda gani anakuwa kwenye arshi? Basi huoni kwamba wajibabaisha? Yanzilu rahmatullahi, hudhifa almudhafu wa uqima mudhafun ilayhi muqamahu fartufi'a irtifa'uhu. Inabidi baadhi ya mambo katika tauhidi sharti watu wasome sawa sawa. Naam, an yaksifa bikumul ardha, akawadidimizeni nyie katika ardhi. Maana akaiamrisha ardhi ikafunuka, mukaingia ndani, kisha ikafunga. Wa hiya tamur, fa idha hiya tamur, utahamaki ila ardhi ikawa ina mtetemeko kama vile tetemeko la ardhi tunavyosema sisi. Am amintum, ama mmejiaminishia nyie makafiri, man fi samai, Mwenyezi Mungu aliye juu, an yursila alaikum hasiba, kuwateremshia nyie, kuwaleteeni nyie kimbunga chenye changarawe. Fasataalamuna, wakati akifanya hivyo mutatambua, kaifa kana nadhir, ndio vipi ulikuwa ukhofishaji wangu. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, wallahi hakika wamekadhibisha walio kabla yao hawa Makureshi, yani hawa wanakusudiwa mushrikina. Fakaifa kana nakir, vipi ilikuwa adhabu yangu katika kuwakataza na kuangamiza. Awalam yarau, hivi hawaoni wao, ila tairi, hawamwoni ndege, fauqahum, aliyekuwa juu yao, fil hawai swafati wa yakbidna, wenye kukunjua mbawa zao kisha wanakunja mbawa zao. Hawaoni. Ma yumsikuhunna, nani anayewazuia wasianguke chini? Maana wanaruka alafu anaweka tumbawa hivi anakwenda hivi, alafu anakunja mbawa anapeleka, anakwenda spidi sasa, alafu akifikia mahali anakunjua tu, anajiweka sawa namna hiyo. Kitu gani kinachomzuia asianguke? Wakati ule akiachia zile mbawa hazipigi, na ule wakati akizipiga, kitu gani kinachomfanyisha aruke? Ma yumsikuhunna, ni kitu gani kinachowazuia anilwuqui fi hali albasti walqabdi, kuanguka wakati wa kukunjua mbawa zao na kuanguka. Illa arrahmanu, hakuna illa Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu. Innahu, hapana shaka, bikulli shay'in basir, kwa kila kitu ni mwenye kukidiriki, kukiona. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, ama huyu ambaye yani akusudiwa ya shetani, yeye ndiyo mwenye kuwasaidia nyie, ndio jeshi lenu. Yansurukum, ataweza kuwanusuru nyie, min duni rahmani, kinyume cha Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu.
Maana huyo mnayemfuata huyo shetani ataweza kuwanusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Hakuna ila Mwenyezi Mungu mwenyewe. Inil kafiruna, hawakuwa makafiri, in kwa maana mae, illa fi ghururin, illa katika hadaa ya kughuriwa. Gharrahumu shaitan, amewaghuri shaitani, bi anna al'adhaba la yanzilu bihim, kwamba adhabu haiwezi kuwateremkia wao. Amman hadha alladhi yarzuqukum, ama huyu ambaye anawaruzuku naye ni Mwenyezi Mungu. Maonaje? In amsaka arrahmanu rizqahu, atakapozuia mwenye rehema nyingi Mwenyezi Mungu riziki yake, kwa maana ya mvua na kila kitu. Balaju, bali wao wanaendelea mno katika kukufuru, wanufuri, na kuwa mbali na haki. Afaman yamshi mukibban, ama yupo mwenye kutembea mukibban ala wajhihi, akawa anatembelea uso wake badala ya kutembelea miguu yake. Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ama yule mwenye kutembea sawasawa mu'tadilan, juu ya njia iliyonyoka. Maana wanafananishwa wale makafiri ni sawa na wale wanaotaka kutembea juu ya kwa kutumia uso, na hawa wenye kwenda katika sirati sawiyil mustaqim ndio hawa wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul, sema hivi, huwa alladhi anshaakum, yeye ndiye aliyewaumba, wajaala lakumus sam'a, na akawajaalieni nyie kuwa na usikizi, wal absara, na uoni, wal afida, na nyoyo, qalilan ma tashkurun, ni wachache mno wanaoshukuru. Qul, waambie, huwa alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye zaraakum, amewaumba, fil ardhi, katika ardhi, wa ilaihi tuhsharuna, na kwake yeye mtakusanywa kwa ajili ya hisabu. Wayakuluna, na eti wanasema, lilmuminina, kuwaambia waumini, mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, hiyo ahadi ya sisi kuadhibiwa au kukufufuliwa ni lini basi, ikiwa nyie ni wa kweli? Qul, waambie, innamal ilmu inda Allah, hapana shaka elimu ya kuja kwake siku ya kufufuliwa iko kwa Mwenyezi Mungu. Wa innama ana nadhirun mubin, na hakika si jinginelo mimi ni mkofishaji wazi wazi. Falamma raauhu, itakapofika kiyama wakaona hiyo adhabu na huko kufufuliwa, zulfatan, kuwa kuko karibu mno, siyat wujuhu alladhina kafaru, zimewahusika nyuso za waliokufuru, zimekuwa nyeusi. Wakila, na wakaambiwa hivi na wale wenye kusimamia moto, hadha alladhi kuntum bihi tad'un, haya ndio mliokuwa mnayataka nyie, ndio mkiadai siku zote adhabu ya Mungu itakuja lini, ndio hii sasa, maana mmekomoka sasa. Qul, waambie, araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, maonaje iwapo ataniangamiza Mwenyezi Mungu mimi pamoja na walio pamoja nami katika waumini, yani waumini, au rahimana, au akaturehemu. Faman yujiru alkafirina min adhabin alim, basi yupi atakayetokea kumkinga, kuwakinga makafiri Min adhabin alim, na adhabu iliyokuwa yenye kutia uchungu siku ya Kiyama. Maana yake la mujira lahum minhu, hakuna wa kuwakinga wao na adhabu ya Mwenyezi Mungu au adhabu yenye uchungu. Kul, waambie mwenye uwezo huo, huwa Rahmanu, ni Mwenyezi Mungu mwingi wa kuwa rahamu. Amanna, mwingi wa kurehemu. Amanna bihi, tumemwamini. Wa alaihi tawakkalna, na sisi ndio tumemtegemea kwake yeye, yani tumemtegemea yeye tu. Fasata'lamuna, basi mtatambua sana. Maana yake fasayalamuna na fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, siku ya Kiyama itakapowashukieni adhabu ndo mtajua nani alikuwa kwenye upotevu, ni sisi tulomfuata mtume au nyie ambao mmemkataa mtume. Kul, waambie, araitum, waonaje, in asbaha maukum ghaura, lau kama yatakuwa maji yenu ni yenye kudidimia katika ardhi, yakawa hayapatikani maji. Faman yatikum bima'in ma'in, nani atakayewaletea maji yaliyo matamu kama haya? Hakuna ila Rahman, Allahu Rabbul Alamin. Akatokea makafiri baadhi yao wakasema, tutachukua sururu na chepe, tutachimba, tutapata mengine. Basi Mwenyezi Mungu muda ule ule alipokuwa anamjibiza mtume namna hiyo, akajalia macho yake yale si yana maji, Mungu akayakausha yale, akawa haoni tena, kashakuwa kipofu. Sasa maana yake ni kuambiwa hivi, ikiwa wewe mpaka uchimbe ndio upate maji, tabu yote ya nini? Rejesha hayo maji yaliyoondoka hapo kwenye macho. Kwa nini kupata tabu? Anasema wayustahabu, na imesuniwa, an yakula alqari, kusema msomaji, aqiba ma'in, baada ya neno ma'in kusema Allahu rabbul alamin, wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu aturuzuku fahamu ya kuifahamu Qur'ani na aturuzuku taufik ya kufuata yaliyomo ndani ya Qur'ani.
Amin.
Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Swali mwalimu.